Karibuni sana wapenzi wa burudani. Leo tunachimba undani wa safari ya kipekee ya nyota anayeng'aa kutoka Dar es Salaam. Naam, tunamzungumzia Matilda, msichana ambaye maisha yake yalianza kawaida kabisa, lakini sasa amekuwa lulu adhimu katika ulimwengu wa vichekesho. Je, unajua kwamba Matilda aligunduliwa na Baba Asma kupitia video yake ya kuchekesha aliyoirekodi tu kwa simu yake ya kawaida akiwa mtaani, bila hata kujua ingemfikisha mbali kiasi hiki? Hii ni kweli. Haya, tusogee pamoja kwenye mkasa wake wa kusisimua. Matilda, msichana aliyepanda kwa kipaji chake halisi. Matilda alikulia katika mazingira ya kawaida huko Mbagala, Dar es Salaam, akiishi na mama yake pekee. Maisha yao yalikuwa rahisi, lakini moyoni mwa Matilda kulikuwa na ndoto kubwa, ndoto ya kuwa mwigizaji mkubwa. Tofauti na wengi wa rika lake waliokuwa wakitamani mambo makubwa, Matilda alijua kipaji chake cha kuigiza kilikuwa ndani yake na alikipika katika drama za kanisani. Kila Jumapili alionyesha uwezo wake wa kuchekesha na kuigiza hisia mbalimbali, akiacha watazamaji wakistaajabu. Fursa zionekane chache sana, hakukuwa na shule za maigizo za kumudu wala connections katika ulimwengu wa filamu. Lakini Matilda hakuwahi kukata tamaa. Aliamini ipo siku talanta yake ingeonekana, na kweli siku moja hatima yake ilibadilika. Alirekodi video fupi ya kuchekesha kwa kutumia simu yake ya mkononi akiwa mitaani, akionyesha ucheshi wake wa asili na uwezo wa kujibu mambo kwa haraka. Hakuifikiria sana, bali aliiweka mitandaoni kama burudani tu. Ghafla video hiyo ililipuka, ilisambaa kwa kasi ya ajabu kwenye mitandao ya kijamii, ikifikia maelfu ya watu ndani ya masaa machache. Ucheshi wa Matilda, tabasamu lake la kupendeza na uwezo wake wa kuigiza bila kulazimishwa uliwavutia wengi. Miongoni mwa walioivutiwa alikuwa Baba Asma, mwongozaji na mwanzilishi wa Asma Films, ambaye alikuwa akitafuta vipaji vipya. Baba Asma alipomwona Matilda alijua mara moja kuwa amempata mhusika aliyekuwa akimtafuta kwa ajili ya filamu yake mpya Dunia. Alimuita Matilda na kumpa nafasi ya kipekee ya kuigiza kama msichana mkuu katika familia ya Dunia. Hii ilikuwa ndoto iliyokuwa imetimia. Matilda alionyesha uwezo mkubwa kwenye seti, akicheza nafasi yake kwa uhuru na kuleta uhai kwa tabia yake. Sasa Matilda ni jina linalojulikana na kupendwa sana Tanzania. Anajulikana si tu kwa ucheshi wake bali pia kwa akili yake kali na uigizaji wake wa asili ambao huwagusa mioyo ya watu wengi. Amekuwa mfano wa kuigwa kwa vijana wengi wanaotamani kufanikiwa kupitia vipaji vyao, akithibitisha kwamba kwa bidii na fursa sahihi, ndoto zinaweza kutimia. Safari yake kutoka Mbagala hadi kuwa star wa Asma Films ni ushuhuda halisi wa nguvu ya kipaji na azma. Asante kwa kuwa nasi kwenye simulizi hii ya kusisimua. Ili usikose burudani zaidi na kuendelea kufurahia maudhui ya kipekee, usisahau kunifuatilia. Nitafute kwenye TikTok katika Msachidi moja. Pia nifuatilie YouTube kwa video kali zaidi. King Love Tees,